Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, hatua ambayo itawaongezea fursa ya kumchagua kiongozi wanayempenda wakati wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea Mwenge wa Uhuru mkoani humo ukitokea visiwani Zanzibar, ambapo amesema kauli mbiu ya mwaka huu ni tumikia haki yako kidemokrasia, jiandikishe na upige kura, hivyo kila mwananchi aitekeleze kwa vitendo. Mwenge wa Uhuru ukiwa katika mkoa wa Dar es Salaam, jumla ya miradi 23 itazinduliwa, yote ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 31, ambayo baadhi imekamilika na mingine bado, huku wilaya Temeke pekee ikizindua miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.1, ikiwemo uzinduzi wa maabara ya shule ya sekondari Lumo, zahanati ya Sigara, soko la Makangarawe na barabara ya Likwati iliyojengwa kwa kiwango cha lami.
Wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa pamoja tunaungana na Watanzania wote katika kuupokea na kuutekeleza ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2015.
Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Juma Hatibu Chum ametoa wito kwa Watanzania kuitunza amani iliyopo hapa nchini, kwani amani ikipotea kuirudisha kunahitaji muda mrefu na gharama kubwa.
Mwenge wa Uhuru ni ishara fika na ndiyo kiashirio cha maendeleo mbalimbali. Maana kila anapokimbizwa kila mwaka huzindua miradi mbalimbali ya kimaendeleo kama hii tunayoona hapa mbele yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wapo wananchi wachache wasiopenda maendeleo ya taifa letu, wanasimama kwenye viriri na sehemu nyingine mbalimbali, wanasema wakifanikiwa wataupeleka Mwenge wa Uhuru makumbusho. Sisi tunawaambia hao hawana nia njema ya taifa letu.
Mwenge wa Uhuru umepokelewa jijini Dar es Salaam, manispaa ya Temeke, ambapo itakabidhi manispaa ya Ilala na kisha Kinondoni. Baada ya hapo utakabidhiwa mkoani Pwani. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Jeti Rumo jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.